Hello, mambo vipi? Mr. Frati Lupembe hapa speaking. Yes, Mr. Lupembe speaking here. Leo nimekuja na mada ambayo ni nzuri sana, ni mada ambayo inawezekana ikakufungua kwa namna moja ama nyingine. Ikakufungua kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu ni mada ambayo kwangu mimi naona ina msingi sana na ni ya muhimu sana, hasa katika nyakati hizi za sayansi na teknolojia. Yes, nitakwenda kufunza na kukujuza kwa nini na naiona hii mada kama ni ya msingi sana na nimeona niliongelee hili ili kila mmoja aweze kuwa na uelewa kuhusiana na hili swala. Yeah. Hivi sasa tupo kwenye ulimwengu ambao ni wa maendeleo ya sayansi na teknolojia. Sasa maendeleo ya sayansi na teknolojia ni maendeleo ambayo yanakuja na fursa, lakini vile vile yanakuja na fursa, lakini vile vile yanakuja na mambo ambayo yanakuja kuumiza watu kwa wakati mmoja. Yes. Kwamba fursa kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia, fursa za kimitandao zimekuwa ni nyingi sana, lakini vile vile scamming agencies zimekuwa ni nyingi sana. Watu wengi sana wanapata fedha nyingi kupitia mitandao hii ya kijamii, kupitia online platforms, lakini vile vile wanapata kazi. Lakini at the same time, wakati wengine wanapata kazi kupitia haya maendeleo ya sayansi na teknolojia, wakati wengine wanapata fedha nyingi kutokana na kuwa YouTubers, kutokana na wengine kuwa ni wanaposti mambo mbalimbali, wanaposti bidhaa mbalimbali, biashara mbalimbali, wanauza kupitia mitandao na hasa kwenye majukwaa ya WhatsApp kupitia kufundisha, lakini vile vile hasa majukwaa ya Instagram, Facebook kutengeneza ads creation. Yes. Watu wanaingiza fedha kupitia hivyo. Lakini kupitia hizi hizi fursa kuna scammers wengi au matapeli wengi ambao wamekuja kujitokeza na kuharibu sasa taswira nzima ya mitandao hii ya kijamii. Sasa mimi nataka nikuelekeze, nataka nikuonyeshe namna ambavyo watu wamekwenda kujiingiza pasipo kujua na wakajikuta wanatapeliwa fedha zao nyingi sana hasa kupitia mitandao hii. Watu wengi saizi zimejitokeza online platforms, nyingine ni investment platforms. Watu wengi wamekuwa wakitapeliwa. Unajua kwa nini wamekuwa wakitapeliwa? Mimi kwa uelewa wangu au kwa mtazamo wangu, watu wengi wanatapeliwa kwa sababu they hawana information za kutosha. They have lack of knowledge. Wanakosa maarifa sahihi kuhusiana na platforms ambazo wanakuwa wanawekeza au wanakuwa wanafanya nazo kazi. Mtu ameona platforms imetangazwa, platform imetangazwa au zimetangazwa, anaona wanasema kuna uwekezaji wa fedha ni crypto bond, sijui ni nini. Mtu bila kufanya tafiti, bila kuuliza kwa watu, bila kupata uelewa sahihi, bila kuifanyia research ya kutosha, anajikuta anaingiza fedha zake, anawekeza kule kwa mategemeo ya kupata faida ya haraka, kitu ambacho kimekwenda kuwaliza wengi na wengi wamekwenda kulizwa. Mtu anawekeza fedha zake, let's say somebody has invested maybe a million or 6 millions expecting to get 12 millions after let's say 100 days or 90 days. Mtu hajui ile pesa ikishawekeza inaenda kufanya kitu gani, hajui inaenda kufanya kitu gani na yeye ili imletee faida yeye. Baadaye anakuja kukuta platform imefungwa, anajikuta ameingiza hasara kubwa, analaumu mitandao kila siku. Lakini vile vile kuna watu ambao wamekwenda kuwekeza platforms ambazo wanasema zinaanzia sijui mara 20,000, 10,000, elfu ngapi, baada ya siku 3 utaingiza faida hii na hii, bila kujua kwamba hiyo faida au wao wanafanyaje ili wapate kile ambacho wewe unapokea kama return of investment. Hawajui. Sasa wamejikuta wakiwekeza, kumbe kuna watu wanatafuta mitaji, ndugu zangu, kupitia hizi platforms. Kuna watu wanatafuta mitaji kupitia hizi platforms. Mtu hana fedha, ana fedha let's say kidogo, anaamua kuanzisha platforms ambao inaenda kumuingizia mtaji kwa sababu anajua kuna watu wengi ambao ni wapuzi na watu wengi ambao hatutaki kutafuta maarifa. Baadaye anajua kabisa hii lazima tu ni track, nipate baadhi ya watu ambao lazima watawekeza kwenye hizi platforms. Watu watawekeza, watawekeza, na hatimaye inavyokaribia kupamba moto wanakuja kuiondoa. Na wakati mwingine nyingine zimekuwa zikifuta hata website.
Wataattract, watakuja, zitaanza zinavyoelekea kupamba moto, at the end wanakuja kuzifuta kabisa. Hizi ni njia ambazo watu wamekuwa wakitapeliwa hasa huku mitandaoni. Lakini ukiachana na hivyo, wengine wamekuwa wakitapeliwa kwa kulipia bidhaa mitandaoni, wakiamini kwamba wanakwenda kuzipata bidhaa hizo, kumbe watu ambao wanakuwa wanazitangaza ni matapeli. Kwa hiyo ni muhimu sana kabla hujafanya kitu chochote mtandaoni, hujafanya malipo, hujafanya manunuzi, hujafanya investment ya aina yoyote ile, make sure you have enough information kuhusiana na kile ambacho unataka kukifanya. Make sure you have enough information. Enough information. Vinginevyo utaishia kulaumu na kuona kila aina ya platform kwamba ni mbaya hivi na hivi, wakati zipo ambazo zinaingizia fedha watu, lakini katika kuwaingizia watu fedha, basi wapo na matapeli ambao wanakuja kujiingiza kwenye hizo kitu na hatimaye kutapeli watu wengi kabisa ambao wamejikuta wakipoteza fedha nyingi sana. Be careful. Be careful. Sasa nitakuja kueleza dalili kwenye episode nyingine, nitakuja kueleza dalili za kampuni ambazo sio za kuwekeza au kampuni ambazo sio legit, hazina legitimacy yoyote ile, au kampuni ambazo ni za kitapeli, zimekaa kwenye mfumo wa kitapeli. Nitakuja kuzielezea na hatimaye utaweza kuzielewa. Zitakusaidia sana sana sana. Share this video, subscribe to this video, to this channel ili uweze kupata information zote kuhusiana na mambo ambayo ni ya msingi sana hasa katika kujitafutia kipato kila siku. See you.